Kwa ajili ya mafunzo ya Injili. Kwa majina naitwa Mtume Ronald Simuyu Wamalwa. Kwa mafunzo ya Injili kuhusu Bwana anasema hamtaki kusikia mafundisho. Karibuni watazamaji, narudia tena, karibuni watazamaji. Majina naitwa Mtume Ronald Simuyu Wamalwa. Karibu kwa mafundisho. Bwana anasema hamtaki kusikia mafundisho. Kitabu cha Yeremia mlango 35 kuanzia 12 hadi 19. Kitabu cha Yeremia mlango 35 kuanzia 12 hadi 19. Kitabu kingine Matendo ya Mitume mlango ni 3 kuanzia 21 hadi 23. Kitabu kingine Timotheo wa pili mlango ni 1 kuanzia mstari wa 13, na kitabu kingine Timotheo wa pili mlango ni 3:16 hadi 17. Kitabu cha mwisho Warumi 15 mstari wa 4. Kichwa cha mafunzo, Bwana anasema hamtaki kusikia mafundisho. Bwana Mungu ndiye akatuma nabii wake Yeremia ya kwamba Yuda na wenyeji wa Yerusalemu hawataki kusikia mafundisho. Hawataki kusikia mafundisho. Yonadabu mwana wa Rekabu alisema watoto wake wasikunywe chochote hadi maandiko matakatifu yatimishwe. Yonadabu mwana wa Rekabu alisema kwa watoto wake wasikunywe chochote mpaka maandiko yatimizwe, kwa sababu ya kwamba Wayuda na wenyeji wa Yerusalemu walikataa mafundisho na kupokea neno la Bwana. Licha likafanya Yonadabu na wanawake na watoto wake wakasema ya kwamba hao peke yao wajiondoe kwa hiyo kikundi, ya kwamba wasikunywe chochote mpaka wafuate amri ya baba yake. Atakuja kuelekeza ya kwamba ikifika wakati watakunywa na watakula. Kwanza wakatishe kukunywa na kukula kwanza, waendelee maandiko matakatifu jinsi vile Mungu anaonyesha nabii wa Mungu Yeremia, ya kwamba anaona ya kwamba Wayuda na wenyeji wa Yerusalemu wamekataa amri ya Mungu, ya kwamba hawataki kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, ya kwamba wamekataa mafundisho yake na kupokea neno lake Mwenyezi Mungu. Ndipo ikasababisha ya kwamba nabii wa Mungu Yeremia akaambia Yonadabu mwana wa Rekabu, yeye aambie watoto wake peke yao wasikunywe chochote ama divai mpaka maandiko yatimishwe, kwa sababu ya kwamba hawa Wayuda na Wayerusalemu wenyeji walikataa kupokea mafundisho na kusikia neno la Mungu, ya kwamba hata Mungu mwenyewe akachukua hatua ya kwamba akaambia nabii wake Yeremia, akatuma watumishi wake, akatuma manabii mapema ili kuambia Wayuda na wenyeji wa Yerusalemu ya kwamba mumekataa mafundisho ya Baba Mwenyezi Mungu, ili wapate kujua ya kwamba ili kama hatapatilika Mungu mwenyewe ataondoa kivyake apate na watoto wa Yonadabu na mwana wa Rekabu. Ya kwamba waliendelea hivyo, ya kwamba akatuma watumishi wake mapema kuwajulisha tena, na bado wamekaa shingo upande. Hakuna mwenye alisikia neno la Mungu, na waliendelea kukaa ngumu hivyo, lakini Mungu naye hakusimama. Alijulisha tu, akasimama Yonadabu mwana wa Rekabu na watoto wake wasikunywe chochote mpaka maandiko ya Mungu yatimizwe. Sababu gani? Kwa sababu Wayuda na wenyeji wa Yerusalemu wamekataa kusikia maandiko matakatifu, kwa sababu mambo yao ni mabaya. Wakatengeneza matendo yao ili wasifuate mambo ya Mungu. Na Mungu mwenyewe akawaambia ya kwamba hawakutoka watumishi wa Mungu na manabii hawakuchoka kuwaambia, na bado wanaendelea kukua vichwa ngumu ama shingo upande. Kwa hivyo licha wanaendelea kwa hivyo, kumaanisha kwamba wanaendelea kufanya kinyume ya maandiko ya matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Tena akawaambia wasiinamie miungu mingine. Unajua ukigeuka amri ya Mungu kumaanisha kwamba wewe unaenda kwa mambo ya dunia.
Maneno ambayo wanafanya haihusu mambo ya Mungu, ni yeye ya dunia, kwa sababu hawa watu walifuata miungu mingine kuitumikia, badala watumikie maneno ya Mungu. Walifuata miungu mingine ambayo Mungu aliwakataza ili wasitumikie hiyo miungu, na bado kwa sababu wamekataa neno la Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hata wakikaa vizuri, Mungu atawatandika kiboko. Ndiye alifanya hivyo, wakasema kama watakataa kupokea mafundisho na kusikia neno la Mungu, hawatakaa kwa nchi salama. Mungu mwenyewe akaleta vikwazo ya kwamba Wayuda na Wayerusalemu hawatakaa kwa nchi yao salama, watapata pigo. Sababu gani? Kwa sababu wamekataa mafundisho ya Mungu na kupokea neno lake. Waliendelea hivyo, lakini wenyewe hawakujitoa. Mungu mwenyewe akaendelea kukumbusha watumishi wake na manabii kuwakumbusha Yerusalemu na wenyeji ya kwamba waendelee kuwakumbusha, lakini bado wamesimama kuwa vichwa ngumu. Wakati wakuwa vichwa ngumu, kuonyesha ya kwamba hawakusikiliza mafundisho ya Mungu na kupokea neno lake, kwa sababu hawa wamekeuka amri ya Mungu, hawataki kutii mambo ya Mwenyezi Mungu. Na wenyeji wa Yerusalemu na walikataa kusikiza maneno ya Mungu na kupokea mafundisho yake, isipokuwa Yonadabu, mtu anaitwa Yonadabu mwana wa Rekabu na watoto wake. Hao peke yao ndio walisikia mafundisho ya Mungu na kupokea neno lake. Mungu aliwatoa kwa hawa ili anapoleta kichapo hawezi wagusa, inachukua Wayuda na Wayerusalemu wenyeji peke yao, kwa sababu Yonadabu mwana wa Rekabu, hawa tu ndio wametii amri ya baba yao, tena wametii amri ya Baba Mwenyezi Mungu, na hao wengine wa Yuda na Yerusalemu bado wamekataa. Na licha waliendelea hivyo, lakini nyumaye walijikuta kwa hali mbaya, walijikuta kwa hali mbaya, kwa sababu wana wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu walikaa ngumu. Hao walikaa ngumu, Mungu mwenyewe alipambana na hao. Alipopambana na hao, akaonyesha ya kwamba licha hao hawatamshinda, kwa sababu ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye mwenye nguvu. Mungu mwenyewe ndiye husema. Ukinyenyekea mbele ya Mungu hutapata mapigo, lakini ukisahau mambo ya Mungu, ukikosa kutii amri yake na kufuata maagizo yake, utapata mapigo ama upate magonjwa. Kwa sababu maneno ambayo Yonadabu na mwana wa Rekabu, yeye aliamuru watoto wake ya kwamba wasikunywe divai hadi mpaka maandiko itatimika. Kwa sababu maneno yao Yonadabu na mwana wa Rekabu na watoto wake, hao peke yao ndio walitii maneno ya Mungu na kupokea mafundisho na kupokea neno la Mungu. Hao wenyeji wa Yuda na Yerusalemu bado walikaa ngumu. Wakikaa ngumu hivyo, Mungu naye anakasirika na hao, kwa sababu wamekosa kutii amri yake na maagizo yake. Hata walipopelekea watumishi wa Mungu wote na manabii wote wakiamka mapema kwenda kuwajulisha, bado hao watu hakuna mwenye aligeuka, waliendelea tu na mambo yao, kumaanisha kwamba wanafuata miungu mingine badala kufuata mambo matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Katika nchi zao Yonadabu mwana wa Rekabu na watoto wao, hao peke yao ndio walikaa salama. Hao wengine hawakukaa salama, walipata pigo kwa sababu ya kwamba hawakusikiliza maneno ya Mungu. Wana wa Yuda na wenyeji wa Yerusalemu wote walipokataa kabisa kusikiliza maneno ya Mungu na kukosa kupokea mafundisho, wana wa Yonadabu mwana wa Rekabu walitii amri ya Mungu. Walitii amri ya Mungu na baba yao. Walitii amri ngapi? Mbili. Watoto wake walitii amri ya baba yao. Jambo la pili, wakatii amri ya Mungu kupitia kwa baba yao, kupitia kwa nabii Yeremia, kupasa habari ya kwamba hao watii neno la Mungu na kutii amri ya Mungu na kufuata maagizo yao, kumaanisha ya kwamba wasigeuke wakuwe watu wa dunia kama Wayuda na wenyeji wa Yerusalemu. Kwa hivyo hao peke yako ndio walitembea na Mungu na kuheshimu sheria ya Mungu na maagizo yao, kwa sababu Hao wengine walikataa kusikiliza maneno ya Mungu. Wakati walikataa kusikiliza maneno ya Mungu, Mungu mwenyewe alipambana na hao. Wakati Mungu alipambana na hao, mwishowe walijipata ya kwamba hawataweza peke yao. Lazima Mungu ahusike kila jambo lolote ambao unafanya, lazima Mungu afanye nini? Ahusike. Kama wewe umetambua ya kwamba Mungu ndio ngao yetu. Kwa hivyo Bwana Mungu nawe wa Israeli aliwafanyia mabaya juu ya Yuda na Yerusalemu kwa sababu walikataa kumsikiza. Na maneno ya Bwana Mungu wetu alipotumia na manabii wake kuambia maneno yao, walikataa kusikiza mambo ya Mungu na kufuata maneno ya Mungu na kufuata amri yake na kufuata maagizo yake. Maagizo yake yani kufuata maneno yake na kuweka kwa kichwa na kuitambua na kuifanyia na kuweka kwa akili. Alafu nabii wa Mungu Yeremia akasema ya kwamba nyumba ya Warekebu, nyumba ya Rekebu peke yao wa Israeli, alisema ya kwamba Yonadabu baba yenu wameshika amri na maagizo. Wameshika amri na maagizo. Bwana Mungu naye akasema ya kwamba Yonadabu mwana wa Rekabu hatakosa mtu wa kumsaidia. Hatakosa mtu wa kufanya nini? Wa kumsaidia. Sababu gani? Ametii amri ya Mwenyezi Mungu pamoja na watoto wake. Hao peke yao. Mungu mwenyewe anasema kutupia kwa nabii wake Yeremia na watumishi wake ambao alikuwa anatuma kuambia Yuda na Yerusalemu wakakataa. Lakini sasa Mungu anawatoa kwa hao watu jamii hizi mbili ya kwamba Yonadabu mwana wa Rekabu, yaani jamii ya Rekabu, wa Rekabu hawatakosa mtu wa kuwasaidia. Hawatakosa nani? Mtu wa kuwasaidia. Sababu wanatii amri ya Baba Mwenyezi Mungu, wanafuata maagizo yake, wanafuata jinsi vile Mungu anataka. Jambo lingine, wanafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, wanafuata mafundisho yake, wanafuata kupokea neno lake. Ukishapokea mafundisho ya Mungu na kupokea neno lake, linakaa ndani yako, linakujenga mioyo yako. Tena linakupomoa akili ya kwamba mambo yote ambayo unapofanya, unajua ya kwamba wewe ni mtakatifu, huwezi fanya kinyume ya Mungu, na Mungu anatembea na wewe. Ndiposa ya kwamba ukiwa mtumishi wa Mungu, angalia jinsi vile wewe mwenyewe umeamua mwenendo yako. Ukiamua mwenendo yako ikuwa mzuri, kama wewe ni mtakatifu, enda pamoja na jamii yako. Usiache watoto wako ama mke wako. Unaona hii mwana Yonadabu na mwana wa Rekabu alitembea na jamii yake, hakuacha nyuma kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Hiyo ni funzo sisi ambao watumishi wa Mungu ya kwamba tunapochukua hatua ya kwamba sisi tumechukua hatua ya uongozi kanisani ama umechukua hatua ya kuwa mtakatifu, tayari wewe ni kama mtumishi wa Mungu. Lazima ukumbuke ya kwamba enda na watoto wako. Chochote ambao unafanya kanisani, ushishe watoto wako, kwa sababu watoto watakuwa wakubwa. Hao watoto watakuwa wakubwa, watakufanya vile wewe ulikuwa unafanya kanisani. Watafanya matendo yako mzuri vile wewe ulikuwa unafanya kanisani. Ndio Mungu anapenda vitu kama hiyo. Lakini licho unaona wengine ndio ni wazuri kwa kanisani, wanakuwa kwa bidii, lakini wanasahau watoto wao. Sasa nani atakumbuka watoto wao? Ndio naona wakati mwingine inakuwa aibu kwa viongozi wengine ama kwa watakatifu wengine ama kwa Wakristo wengine. Yeye peke yake anakimbilia uongozi na ameacha watoto wake nyumbani. Hapo si vizuri. Lazima tutembee na watoto wetu kwa utakatifu, kwa sababu sisi ni jamii ya utakatifu kwa jumla. Si lazima tuache watoto nyumbani, lazima tutembee nao. Hata mahali penye huko, ujue ya kwamba watoto wako wako na wanalindwa na Mungu Baba wetu Mwenyezi Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Yonadabu mwana wa Rekabu hawatakosa mtu wa kufanya nini? Wa kuwasaidia. Sababu gani? Kwa sababu wanatii amri ya Mungu, walimsikiza Mungu, wakafuata maagizo yake. Kwa hivyo kama sisi watumishi wa Mungu, lazima tufuate maagizo ya Mwenyezi Mungu. Na kushafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, ndiposa sisi tushike njia mzuri ambao inakuelekeza wokovu mzuri. Jinsi inakuelekeza wokovu mzuri, ndio tutatambua ya kwamba wokovu yetu iko na faida ndani yake.
Wokovu iko ndani, iko faida ndani yake. Sababu gani? Kwa sababu nafuata maagizo ya Baba wetu Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tukifuata Baba wetu Mwenyezi Mungu na maagizo yake na amri yake, hakuna pigo itakupata kwa jamii yetu pamoja na sisi wenyewe, kwa sababu tunafuata maagizo yake. Na si kufuata maagizo yake, mambo yoyote ambayo inafanyika juu ya kwamba lazima tutetee kazi ya Mungu iende mbele. Lazima tutetee kazi ya Mungu iende mbele. Licha na kufuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, tena mambo mengine lazima tufuate kazi yake na kuitetea na kuikasa mwendo mzuri na kukasa vitendo yake, ya kwamba yeyote ambayo tunafanya tunafanyia Baba wetu Mwenyezi Mungu, si binadamu. Si binadamu. Binadamu anafika mahali utamfanyia, lakini atakugeuka. Atakugeuka na hujamkosea, anakugeuka. Lakini kuifanyia Mungu, Mungu atakulinda, atakuinua, atakupitisha katikati ya binadamu. Kama mimi mwenyewe nazungumza nikiwa kwa studio hivi, nimetoka mbali sana. Mimi mwenyewe nang'ang'ana na wokovu peke yangu. Sina mtu wa kunitia nguvu, ni mimi peke yangu. Na hii wokovu nimeona ndani yake imenirudisha mahali pazuri kabisa. Kwa sababu mahali penye naenda nachukua kwa ukuta, nikikumbuka kwa Mungu niitishe tu maombi peke yake. Ananipa hekima na maarifa ya kujitetea na kuepuka hiyo maovu ambayo inakuja juu yangu, hata juu ya familia yangu. Kwa ajili ya wokovu ambayo nimesimama nayo, kuna wengine walinijaribia, wanataka kuniangamisha kwa maisha yangu. Lakini juu ya wokovu Mungu anipea ufunuo, nikakumbuka hiyo misakati ambayo inafanyia kwa maisha yangu yote ilitawanyika, na niliinua kitu nikapeleka kwa matibaoni. Mpaka ni wa leo inakuwa kwa ushuhuda yangu, kwa sababu ya kwamba natambua ya kwamba ukiamini Mungu na moyo wote, Mungu hatakuacha uangamie, atakutetea na atakuinua na atakulinda. Kwa hivyo lazima sisi tutambue mambo ya Mwenyezi Mungu kuliko mambo ya dunia. Ya dunia hii haiwezi kujenga. Ya dunia iko na wakati yake. Hapa dunia tuko na ufalme mara mbili. Kuna ufalme wa mbinguni na kuna ufalme wa dunia. Na hizi zote ufalme mbili zote ziko na nguvu. Usipojitegemea na nguvu ya Mungu, ufalme wa dunia pia itakumeza, pia inainuliwanga. Sasa ni vizuri tuinue ufalme wa mbinguni kuliko ufanye ufalme wa dunia. Ni heri ama ni vyema tuinue ufalme wa mbinguni kuliko ufalme wa dunia, kwa sababu ufalme wa dunia haijengangi mtu, inapoteza mtu. Mambo ambayo unafanya, unafanya kama mtu wa dunia, huwezi fanya kama mtu wa Mungu. Sasa ni vizuri tufuate maagizo ya Mungu na amri zake, ndiposa sisi Mungu atakutetea, atakutetea sisi mpaka tufike mahali penye tuko, na Mungu mwenyewe atakuinua mpaka tufike hadi mwisho. Tukishafika hadi mwisho wake ya wokovu, tutakuwa kwa mfano kwa wengine, ili wasome kwa mfano kwa sisi ambao tulitangulia kwa wokovu wake. Sasa ni vizuri kama sisi watakatifu tukitambua mambo ya Mwenyezi Mungu, tukase mwendo, tusirudi nyuma, tuendelee tu hivyo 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 tu. Kama Mtume Petro kama angerudi nyuma, hatungemsoma. Mtume Paulo kama angerudi nyuma, hatungemsoma. Tunawasoma kwa sababu waliweka mwendo wakaendelea mbele kuwa wa mitume. Kwa hivyo sisi kama tuko hapa duniani, mambo yote ambayo tunafanya lazima tufanyie Mungu. Kitu cha kwanza, Mungu wa kwanza. Mambo yote tukifanya tufanyie Mungu, si mtu mwingine. Mungu peke yake ndiye tunamfanyia. Ukiona kwa maneno ya Mungu ambayo nakujenga, mimi mwenyewe nimejionea mfano nikisimama mbele nikinena ni hii maneno ya Injili, nimejionea mimi mwenyewe. Ningekuwa nimekufa kitambo sana. Lakini mambo ya wokovu yangu na kutazamia Mungu imeniweka huru mpaka saa hii nazungumza. Nimechukua hatua nyingine nazungumza hapa. Kwa hivyo ukiangalia kitabu cha Warumi mlango 15 mstari wa 4 inasema ya kwamba yote yaliyokutangulia na kuandikwa yaliandikwa ili kufundishwa sisi saburi, faraja, tupate kuwa na matumaini. Yaani faraja ni kupata furaha, tua ni kusonga mahali. So naona hiyo kitabu inasema hivyo. Lazima sasa tujitambue sisi wenyewe. Ukiangalia kitabu cha Matendo cha Timotheo wa pili mlango ni 1 mstari wa 13 kinasema ya kwamba Mtume Paulo alisema Ya kwamba shika kielelezo cha maneno yenye uzima ulioisikia kwangu katika imani na upendo ulio katika Kristo mwana wa Mungu. Sasa kama sisi wa Kristo lazima tukue kielelezo kwa wengine, na si kielelezo peke yake, kielelezo na vitendo na imani, ili watu wasome wapate mafunzo kutoka kwa sisi wenyewe. Na kama sisi hatupati mafunzo kutoka kwa wengine, watu wasome kutoka kwa mafunzo kutoka kwa wengine, itakuwaje? Itakuwa kama na wokovu na kuchokesha bure. Ndio maana Mtume Paulo alisema ya kwamba sisi ndio barua ya ulimwengu ambao wanasoma kwa sisi. Sasa kama ni sisi, kama ni barua ya ulimwengu ambao wanasoma kwa sisi juu ya wokovu yetu na misingi yetu ya utakatifu, lazima tukue kwa mfano. Lazima tukue kwa mfano. Tukishia kuwa kwa mfano, inamaanisha kwamba tunafuata maagizo ya Baba Mwenyezi Mungu na amri zake. Ndio maana akasema Mungu mwenyewe ataleta watu watakuinua katika jina lako mtakatifu. Mungu mwenyewe ataleta maneno ambayo itakuleta kwa neno utakatifu.
Mpendwa, nataka nipunguze hasira ya kukataa sauti ya shetani.
Kwa hivyo kwa hayo yote Mungu mwenyewe atajua ya kwamba anakutetea. Kwa hivyo tukiwa watakatifu tumaanisha ya kwamba sisi njia yetu itakuwa ya wokovu wa milele wa milele. Kwa hiyo mambo mengine ukiona Mungu mwenyewe amekataa, juu ya kwamba anakunyorosha mtindo yetu ikuwe mzuri. Hata mzazi akikwambia mafundisho usikatae, mzazi wako mwenyewe usikatae, kwa sababu ameshakuwa kijana kama wewe, amepitia kwa hiyo age ambayo uko nayo, amekuangalia, anakurekebisha. Usikatae kupuuza mafundisho ya mzazi, awe baba awe mama, lazima umsikize. Ukisikiza mzazi, ukiangalia kitabu cha Waefeso mlango ni 6 kuanzia 1 hadi 3 hapo inasema ya kwamba ni heri tuheshimu wazazi wetu ndio tukae miaka mingi. Ni heri tuheshimu wazazi wetu tukae miaka mingi. Ukiona wengine waheshimu wazazi wake wakipatana huko nje, sasa ndio naona hawa wanaijiunga kikundi kibaya ambayo inaonyesha mfano mbaya, kwa sababu wenyewe walikataa mafundisho. Lakini kijana yeyote ambaye amefuata maandishi, amefuata mafundisho ya kanisa na mafundisho ya wazazi wake, hiyo kijana hata mtu yote si lazima kuwe baba yake ama si kuwa jamii yake, akirekebishwa atasikia. Hata ukimwongelesha atakusikia kama baba ama kama ndugu, kwa sababu amefuata kwa msingi ya nini? Ya mafundisho na kukaa kwa neno. Kwa hivyo sisi kama watakatifu tukitambua ya kwamba tumeweka kwa msingi ya Mwenyezi Mungu, tuende pamoja na watoto wetu na jamii yetu, tusiwache nyuma. Hii dunia iko na mambo mingi, huwezi jua udhaifu itatokea wapi. Unaona hawa vijana wetu ni haki yao wafanye hivyo vile mnaona dunia vile inaenda, lakini nani atawapatia mafundisho? Nani atawapatia mafundisho? Hakuna. Na tena pengine wazazi wao hawakupatia mafundisho, na watati wazazi wao wanajua chenye kinaendelea. Mbona hawaiti watoto wao wafundishwe? Unaona tu dunia vile inaenda, kwa sababu wamekosa mafundisho. Hata wazazi wao walikosa mafundisho. Hata kitu kidogo tu wanaona pika kelele. Kwa nini? Hawana mafundisho. Hawa sasa ndio wana wa Yuda na wana wa Israeli wenyeji. Hawa ni wana wa Yuda na wana wa Israeli na wana wa wenyeji wa wana wa Israeli. Walikataa mafundisho. Na sio ukikataa kwa mafundisho, maneno ambayo unafanya kama mtu wa dunia. Na ukifanya mtu wa dunia, sheria ya dunia iko, sheria ya serikali iko, sheria ya mbinguni iko. Sasa sheria ndiyo itakuhukumu. Lakini ukiwa mtu wa mafundisho, unaona mimi hapana. Kama kuna jambo ni heri tuseme seme, ni kama uko na jambo hata kama inakuumiza, ni heri uende kwa upole, utapata jibu. Hata kama ni uamuzi itapatikana, itapatikana kwa uamuzi ya haki na ukweli na imani. Itapatikana haki na ukweli na imani. Licha ya kwamba sisi dunia imeharibika. Na dunia kina nani? Na dunia ni watu kama sisi ambao tunakaa kwa dunia. Utakuta mwenye anaongea ukweli hawamtaki. Wanataka mwenye anaongea mambo ya dunia ndio watamtaka. Lakini sasa sisi ambao tumetambua neno la Mungu tusimame imara. Mtetezi wetu ni Mungu peke yake.
Hakuna mtu mwingine. Wakisimama imara na hao mwenyewe ujilinde, basi hakuna siku mambo ya dunia itakupata. Na wewe mwenyewe ukienda kwa maneno ya dunia ambayo inafanyika, wewe ndio wa kwanza kupatikana na maovu. Lakini kama wewe mtakatifu, usiende kama watu wa dunia vile wanaenda. Wewe kaa tu na utakatifu wako. Katika jina lako mtakatifu, wewe mwenyewe Mungu Baba atakutambua. Kwa sababu naona wengine wanaendanga tu mambo yote ikitokea, na yeye amejitambua yeye ni mtakatifu. Akienda huko, hiyo maovu ya dunia itamkuta mwenyewe. Na inaacha wenye wamezoea. Kwa sababu ya gani? Amekosa mafundisho, amekosa mwenye anampatia mawaidha. Hiyo ndio naona wengine ni Wakristo lakini wanapitia kwa changamoto mingi, kwa sababu shetani anaiba mawazo yao. Usikubali shetani aibe mawazo yako. Kama wewe mtakatifu, omba, pata hekima na maarifa. Utapata maovu ya dunia ikupate. Kwa sababu kama huombi, hata kesha utawahi fanya siku moja. Hii mambo ya dunia ni mingi. Unafikiri inakuja kukuchota tu kama upepo. Unajisutukia tu huko pale. Ni wewe ni mtakatifu. Sasa watu watakuona namna gani? Basi wewe ndio mmoja wao wa Yuda na wa Yerusalemu wenyeji ambao walikataa mafundisho ya Mungu na kupokea neno lake. So unaona? Na kupokea neno lake. Sasa ni vizuri tuheshimu Mungu na si kumheshimu peke yake, tumheshimu na vitendo yake, ya kwamba sisi tumemaanisha. Hata mambo yakuje kinyume ya utakatifu yetu, bado msimamo ni ile ile tu. Tutasimama. Tutasimama, tunasema Mungu, usituache kamwe. Usiwache tuchukulie kama mambo ya dunia. Na Mungu atasikia sauti yetu na atakuelekeza na atakuinua na tutasimama. Ndio maana nasema ya kwamba kama unachukua wokovu, enda pamoja na jamii yako. Enda pamoja na jamii yako. Usiache nyuma jamii yako. Kwa mfano, kwa Biblia unaona mtumishi wa Mungu alikuwa kuhani mkuu kabisa, ndugu ya Musa, aliitwa Aaron. Aaron wakati alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mkalimani wa Musa. Musa akiwa nabii, Musa akiwa kiongozi. Sasa neno lote likuja, mkalimani wa Musa alikuwa ndugu yake Aaron. Kwa sababu aliangalia watu wengine wakiweka pale, kazi ya utumishi itafanya nini? Itaharibika. Na Aaron naye alifanya kazi yake ya utumishi, akachukua watoto wake akawekeza mbele ya Bwana. Akawafundisha neno. Wakati Aaron aliacha uongozi wake, watoto wake wote walikuwa makuhani. Sababu gani? Alitembea nao kwa utumishi na utakatifu. Na utakatifu. Wote walikuwa makuhani. Na walikuwa makuhani kwa kanisa nchi mzima. Hao wote walikuwa kwa makuhani kwa sababu Aaron alitembea na watoto wake na jamii yake. Hiyo inakufunza sisi nini? Tukisikia masauti ya Mungu na mafundisho yake na kupokea neno lake, tusiache watoto wetu nyuma, tuende na hao. Tusijaribu. Ndio nitajaribu kumpatia kwa mfano kwa Biblia hii vitabu ya Musa ya 5 hii. Aaron alitembea na Musa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na licha Aaron alifanya kazi ya Mungu, alitembea na watoto wake akiwaonyesha kazi ya Mungu. Akiwaonyesha tena kunyenyekea. Sasa licha Aaron alikuwa mzee, akaitwa mbinguni, akafukufa, lakini jamii yake wote, watoto wake wote walikuwa wanne, walikuwa makuhani. Kwa nini? Kwa sababu Aaron alitumia kazi ya Mungu ya wokovu pamoja na jamii yake. Hiyo inakufunza sisi kufanya nini? Tukitambua wokovu yetu, lazima tuende na jamii yetu. Tuende na jamii yetu. Kwa sababu tukienda kwa jamii yetu itakuwa ya kwamba tunajenga utakatifu mpya. Sisi si wa ukoo tena, ni jamii ya utakatifu ya Mungu. Sasa kwa hivyo wale wa Yuda, wale watu wa Yuda na wale wa Yerusalemu walipokataa Yonadabu mwana wa Rekabu peke yake, Mungu alisema mtu asiwakuse maneno yao. Ndio maana hao walikubali neno yao, neno la Mungu. Mungu akasema hao peke yao mtu asiwakuse peke yao. Hao wengine wakati kichapo inakuja hawatakaa kwa nchi salama. Ndio wanaona saa hii nchi ya ng'ambo, nchi ya Israeli, Palestina, wanaona walikataa neno la Mungu, alafu wenyewe wanachapana, maovu iko kwa nchi, hawakai kwa salama. Kwa hivyo watazamaji, mbele yenu mafunzo ya Injili nimefikisha hapo. Nimesema tu Mungu abariki nchi yetu ya Kenya.
Mungu abariki wazazi wetu, Mungu abariki wamama, Mungu abariki vijana yetu. Mungu abariki watumishi wa Mungu, Mungu abariki Kenya yetu. Katika jina lako mtakatifu nimesema asante kwa neno lako, na jina lako litukuzwe na liinuliwe. Baba, upate kunibariki na kunilinda. Naomba haya machache katika jina Yesu na Mwokozi wetu.